Bwana, hivi umemwona wifi?
Oh, wifi wa
Kwangu mimi ni wifi, sijui wewe unamuita shemeji wa bwana Chibu Dangote.
shemeji wa. Oh, fine. Yeah. Zari is the boss lady. Maana unaanza kuniambia shemeji, I have a lot of shemejis.
Oh, okay, tuishie hapo hapo, tuishie hapo.
No, so kwa Diamond, excuse me.
No, tuishie hapo hapo. It's okay, tuishie hapo hapo.
Not the way. So nimemwona Zari. Zari alikuwa amevaa gauni.
Of course tuna incidents mbili za Zari.
Yes, Zari alikuwa amevaa gauni. Tuanze kwanza gauni la kwanza, ile ambalo hii ambayo amekumbatiwa na Diamond kidogo kama ilikuwa.
Alafu magauni yote kama yana nani? Yana utata.
Tuanze na gauni la kwanza. Gauni la kwanza ambalo nalitazama hapo sasa hivi ni ile gauni ambalo kwa amevaa alafu kama amefungua zipu.
Okay.
Nimepata shida kidogo kuelewa Zari. Gauni lilikuwa halikutoshi.
Au alisahau kufunga zipu. Lakini ukisema kama amesahau kufunga zipu, what was Diamond au Chibu alikuwa anafanya nini mpaka akashindwa? Kwa sababu watu kama sisi mabachela ndo tunakuwa unaweza ukajisahau usifunge zipu. Lakini Diamond was there.
Ah, even if Diamond alikuwa pale lakini sikuelewa gauni. Gauni ilikuwa inapaswa kufungwa zipu mpaka juu. Okay, fine.
Yeah, of course.
Utajiuliza kwa nini mimi sijafunga zipu mpaka juu, labda hii ni swaga ya mbele. Lakini gauni kwa nyuma itakuwa ifungwe zipu mpaka juu. Sasa sikuelewa kama gauni ilikuwa halikutoshi au uliamua tu kufungua kama trend yako ambayo umeamua kuiweka.
By the way guys, we have a new trend. Namaanisha kuna trend mpya ambayo inabamba kinoma noma ya kutokufunga zipu hadi mwisho. Check it. Vipi kuhusu ile hapo watu wanaosema kitu cha mwazimo?
I'm not so sure Zari the boss lady au the boss whatever ameweza kuazima gauni. Hapana, sina uhakika huo kwamba ameazima gauni. Kuna msemo unasema kwamba kabla hujanikatisha, kuna msemo unaosema kwamba ndege wanaoruka pamoja ndio wanafanana.
Naomba nikukatize kidogo.
Mara nyingi unapokuwa unatembea na mtu ndio selection yako ya vitu inakuwa ni selection ya yule mtu mwingine automatically. So yule ni rafiki yake definitely, kama unavyoona hapo kuna hii gauni ambayo unaiona upande mwingine na hiyo gauni ambayo amevaa Zari. Yule ni rafiki yake. Kwa hiyo shopping labda wanaenda pamoja, maybe wakanunua gauni, you never know.
Maybe zimekuwa kibao, lakini sisi tunahisi kwamba utata utaweza kuondoka pale tukiona picha akiwa kwa pamoja, kwa sababu these guys are public figures.
Kwani anashindwa kwenda dukani akanunua gauni kama lile na akavaa na yule akavaa na wakapiga picha ya pamoja?
It doesn't matter. Sisi watakuwa wameshatuprovia kwamba jamani, hebu acheni hizo mambo, cut it short.
Zari amenikumbusha. By the way, Zari
Afu pia hapo hapo kwenye Zari, kabla hajakukumbusha, Zari amekuwa amepata hizi incidents mara kibao, watu wamekuwa wanasema kwamba wanabadilishanaga au wanazimana nguo. Is it a bad thing kuazima nguo?
No, it's not a bad thing.
Lakini kwa dunia sasa hivi, kwa nini wazime nguo ya mwenzie?
No, si kitu kibaya Lili. Nimesema
Kwa hiyo umezima nguo kwa nani? Tuanzie hapa. Umezima nguo kwa nani?
keep it to the luck. Sikia nikwambie, Zari the boss lady, by the way, ni amenikumbusha zamani sana. Nilikuwa na zamani angalia tamthilia zile za wenzetu kutoka UK, kwa malkia wa Uingereza. Amenikumbusha ile look yake akawa amevaa gloves, amevaa gauni.
Of course culture ya Uingereza hii hapa ya.
Exactly.